Eh? So hapa tunachokiangalia ni how to use these major
Key levels.
Key levels. Sasa how to use them ndio tunakwenda kukiangalia kitu hapa. Tulisoma katika kipindi kile kilichopita, I think umeshaenda kukiangalia vizuri, ni kwamba matumizi ya hizi major key levels zinatusaidia kwanza kuona kusimplify analysis na sio kutrade. Yaani hichi inabidi tukielewe. Zinatusaidia kusimplify analysis. Tena hii kitu nikupe tu siri, kama una mpango wa kuja kutrade zile volatilities zile indices, ukitumia hii strategy hii, mwezi ujao unanunua Lambo.
Wanianze kunifanyia nani? Anti money laundering. Wanifanyia mambo ya money laundering.
Kweli kabisa, kwa sababu hii major key levels ni moja ya tabia ambayo hawa Deriv wameitumia kutengeneza hizi synthetic indices. Kwa sababu hizi synthetic indices ni zimeundwa na yani zimetengenezewa algorithm, kwa Kiingereza algorithm, yani ni zinafata tabia ya stock market. Ndio maana zinaitwa V, unakuta zinaitwa V sijui 75. Hii V75 maana yake ni volatility ya asilimia 75.
Sana.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii ni tabia ya stock indices, stock market ambao ni kwa asilimia 75. Hello? Yes, please. Safi. Salama, unasikia? Nakupigia sasa hivi mama. Sawa, ngoja nimalize kipindi hapa. Nakupigia mami. Ese. Leo bebi wangu sijamtafuta asubuhi ndo kanipigia mwenyewe.
Yeah.
Hatari sana. Unaona sasa? Kwa inapoitwa V75 maana yake ni asilimia 75 ya volatility ya volume kwenye stocks ambazo ni zile tunaita S&P 500. Yaani haya ni makampuni 500 makubwa yanayopatikana kule Marekani. Kwa ni tabia ya market inapokuwa katika asilimia 75 ya volume inakuwaje? Ndio wakatengeneza hii pair. Sawa sawa na hiyo V sijui 25 ni asilimia 25, V 100 ni, umeona? Lakini ukisikia ile jump sijui ile crash na boom, maneno tu yenyewe yanajieleza. Ni kwamba crash ni pale market inapokuwa kwenye crash moment, yani pale tunapokuwa na recession wanapoita kwamba market inashuka thamani, tabia yake inakuwaje? Ndio ikatengenezwa ile crash. Boom ni pale market inapokuwa katika nini wanaita recovery, au tuseme ile peak, kwamba hizi stock indices zinapokuwa katika peak level ndio tunaita boom.
Jump ni pale sasa market inapo jump katika one level to another. Kwa hiyo hizi ni mimic, yani ni zile tuseme tabia ndo zikatengeneza hizi synthetic indices. Hiyo ndo siri kubwa mzee wangu. Kwa hiyo ndo maana hii market ina run 24/7 kwa sababu ni mtu tu kaitengenezea algorithm kwamba hii market inatakiwa irun 24/7. Ni mtu tu kaitengeneza. Sasa kama ni mtu kaitengeneza, ni lazima ujue alitengeneza kwa kufuata strategy gani? Yaani unapoenda vitani mzee wangu, sawa? Unapoenda vitani ili ushinde hiyo vita, ni lazima ujue adui yako anatumia mbinu gani, ana nguvu ipi, ana weakness gani, anatumia silaha gani. Yaani ukishajua hivyo vitu ni rahisi kumpiga huyo adui, au nasema uongo mzee wangu?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ili tumshinde huyu adui wa volatility na nini, ni lazima tujue alitengeneza kwa kutumia strategy gani. Sasa leo nakufunulia maono haya, sawa? Roho Mtakatifu amenituma nikufunulia haya maono.
Sawa mtumishi. Sawa mtumishi.
Ni kwamba hii major key levels ni moja, sio kwamba ndio everything, ni moja ya strategy ambayo imetumika kutengenezea hizi synthetic indices.
Na hapo sasa nimekupata.
Ehe, kwa hiyo mzee, kama ulikuwa unaichukulia poa poa hii kitu, anza sasa kuichukulia
Serious.
kiuserious wake. So hii kitu inatusaidia kwanza kufanya analysis, lakini pili inatusaidia kujua range, trading range. Kwa sababu gani? Tukiwa tumemark levels kama hivi, market inapo react katika level fulani ikakupa confirmation kwamba tunatakiwa twende to sell, ni lazima ujue range ya hiyo selling. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima ujue kwamba ikisell katika level hii, target namba moja ni ipi, au market inatakiwa kwenda kwenye level gani? Sasa hizi major key levels zinatusaidia kujua kwamba okay, nikichukua sell katika maeneo haya mimi nita take profit katika level hii.
Katika gani?
Kama nikitokea nikabuy hapa na ikatupa confirmation kwamba tunatakiwa to buy, nitaenda kutokea wapi kwanza? Nitaenda kutokea hapa. Kama itaonesha mazingira ya kucontinue, sawa, maana yake nitatengeneza tena mazingira ya kwenda kucontinue, target yangu itaenda wapi? Katika level inayofuata. Yaani ndivyo ilivyo. Hata nikikuonesha kwenye hii chart hapa, hizi ni major key levels za weekly, sawa. Angalia jinsi inavyo react, angalia jinsi inavyo react. Ili react mara ya kwanza hii, huu mstari nimeweka hapa ni maana yake ni ndio wiki hii tuliopo sasa hivi Monday.
Ah.
Monday. Nawekaga hivi ili kutofautisha wiki iliyopita na wiki hii tuliopo. Unaona sasa, angalia jinsi ilivyokuwa ina react. Ilivyo react hapa mara ya kwanza ikashindwa kucontinue. Unaona hata candles zenyewe zikawa zina reject tu chini, zikaja zikavunja juu. Angalia ilipoenda level nyingine hii hapa, ilivyotaka kucontinue, ilitaka kucontinue, lakini ilivyorudi kufanya reaction sasa tena kwa ajili ya kuendelea na continuation, kwa sababu hii ilikuwa ni break of structure, kwa market ilitakiwa ije iendelee, si ndio?
Eh.
Yaani mambo ni yale yale, usichanganye mambo ya. Mambo ni yale yale. Ukitaka kusell lazima structure za kusell uzione, ukitaka kubuy ni lazima structure za kubuy uzione. Yaani ni simple. Market ilivyoenda ilivyoenda, lakini ilishindwa kucontinue, Na hii level kwenda kwenye hii level inayofuata. Angalia sasa market imerudi ikareact way ikavunja, ikawa imetutengenezea SL level. Ikareact mara ya kwanza,
Ndio kweli.
ikaenda kwenye level, ikarudi tena kwenye ile level, ikareact tena, ikarudi tena kwenye level hii, ikavunja hii level, ikatutengenezea SL what structure. Kwa hapa ndo maana nakwambia level ambayo tunayotakiwa twende ni ipi? Ni hii huku, kwa sababu hizi level tayari ishakuwa reacted na price imeshakutengenezea nini?
Mazingira ya kushuka.
Mazingira ya kushuka. Ya. Kama haitofanya hivyo basi itatuambia. Kama haitofanya hivyo itatuambia, kwa sababu si unaona hata hapa ilitengenezea mazingira ya kubuy, lakini market haikubuy, ikabuy kidogo, lakini ikashindwa kuvunja ile eneo. Si unaona hapa ilifanya a wick to wick breakout. Unaona eh? Na unajua kabisa wick to wick breakout maana yake ni nini. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili, yani kwa nini tunasoma hizi major key levels. Sasa ni namna gani sasa tunaweza tukajua kwamba market ina react hapa na itasell na ina react hapa na itabuy?
Hapo sasa.
Hilo ndo swali ambalo wanafunzi wengi hata lile somo lililopita nadhani ni wachache sana ambao wameweza kulitumia vizuri. Yani ni namna gani ambapo tunaweza tukaitumia hizi major key levels tukajua kwamba okay, price ikifika hapa itabuy, ikifika hapa itasell. Utajuaje? Kwanza kabisa ni lazima uwe na time frame tatu, na hichi kitu ndicho ambacho nakwenda kukifundisha kwenye session, free session Jumamosi hii kwenye WhatsApp channel. Kwa hiyo kuwa alert, hichi kipindi nitakwenda kukifundisha kuhusu time frame, kuhusu time frame. Watu wengi tunachanganya sana katika masuala ya time frame, hatujui ni time frame gani ama matumizi sahihi ya time frame. Ndio maana tunaenda kujifunza time frame alignment, jinsi unaweza uka align time frame. Sasa kwenye major key levels pia lazima ujue time frame ambazo unatakiwa kuzitumia. So siku zote trader yoyote ni lazima uwe na time frame tatu, sawa?
Ndio.
Uwe na time frame tatu siku zote, yani it doesn't matter hizi zile time frame coordination ambazo tumezitumia tunazijua zile, sijui monthly series, sijui weekly series, it doesn't matter. Wewe kama wewe trader ni lazima uwe na time frame za aina tatu. Ya kwanza, time frame ya kwanza ni tunaita higher time frame, ambayo hii okay. Hii time frame ya kwanza tunaita, ambayo ndio higher time frame, si ndio? Hii utaitumia. Sasa hapa tunazungumzia katika uwanja wa major key levels, hatuzungumzii in general, sawa? In general tutazungumza sasa kwenye ile kipindi cha Jumamosi ambacho ndio tutafundisha sasa siri zote za kuhusu time frame alignment, sawa?
Aha.
Kwa hiyo weka alarm mzee wangu, usisahau kwamba kuna kipindi, weka bando.
Na minimize mpaka hiyo siku ifike.
Kwa hiyo kwenye major key levels time frame tunatakiwa tuwe na time frame tatu. Ya kwanza ni higher time frame ambao hii ndio utatumia kumark, sawa, hizi key levels, sawa. Sasa hapa tunachanganyaga kitu kimoja. Hapa tunachanganyaga kitu kimoja. Tambua kwamba tuna traders wa aina nyingi, tuna traders wa aina nyingi, tuna traders wa aina nyingi. Tunao swing traders, tunao intraday, tunao scalpers, si ndio? Hawa ndio wanaojulikana worldwide, si ndio? Japokuwa kuna hao wale tunaitwa positional traders, kuna wale wanaitwa wapo aina nyingi. Kwa hawa ndio wanaojulikana. Sasa mtu tunachanganya, unaweza unaenda kumark levels za mtu ambaye anatakiwa kutumia swing, alafu wewe unataka kwenda kutumia kuscalp. Hey, ndugu yangu
Mbembe hicho.
utakula makofi.
Sasa mbona kama unanigusia ni mimi kabisa huyo. Mbona mimi mtupu kabisa huyo.
Umeona eh? Kwa hiyo tunakwenda kulitibu hili tatizo sasa.
Ehe, ndio maana nilikuwa naona mauzauza.
Mtu una mark levels za intraday, unataka kwenda kuswing. Hey, utakula makofi mengi sana. Kwa hiyo ili kujua sasa wewe unataka kutrade vipi, yaani unataka kujua wewe unataka kwenda kwenye market kuscalp, kufanya intraday au kufanya nini? Kwa sababu nikupe siri ndugu yangu, nikupe siri.
Ndio.
Unaweza ukaenda ukaiona structure nzuri sana yani ya kusell. Kwa mfano kama hapa labda tukienda kwenye daily time frame, let's say kwenye daily time frame kwa mfano kama hivi tunaona kwenye 1 hour time frames tunaona mzigo kama hivi umeshaanza kufanya namna gani, unataka kusell labda kama hivi, alafu unaona yani unyama kabisa, huu ni unyama, alafu hii hapa imetengeneza kama ki zone flip fulani hivi, si ndio?
Eh.
Unaona yaani unaweza ukaona hii mwanangu si ni buy kabisa, hii unyama kabisa, ndugu yangu, hey, hautoamini.
Mm.
Ndio maana nampenda sana. Kuna mshikaji mmoja kwenye TikTok anaitwa nani vile, kuna mshikaji mmoja hivi nampenda sana yule mshikaji kwenye TikTok hivi anaitwa sijui mtu wa forex sijui ni nani jamani, jamani, mbona nimeanza kumsahau yule mshikaji. Waga anasema hivi, ukiona entry ya kusell baba, tafuta entry ya kubuy hapo hapo. Yaani ukiona entry ya kubuy tafuta entry ya kusell.
Anachozungumza sahihi.
Yaani yule mtu yule jamaa na anakupa mfano kabisa, ni kitu sahihi kabisa. Yaani ndio kinachotuchanganyaga. Mtu unaweza ukaona sell kabisa, hii hapa sell, lakini ngoma ina buy.
Ah, hapo sasa unaweza ukaona dunia.
Lakini kwa kusimplify ni kwamba kwenye hizi major key levels, sawa, market ina react kwa kulingana na type ya major key levels ambayo umeitumia. Kama umetumia major key level ya higher time frame, lazima ireact kwa kulingana na higher time frame inavyosema.
Huwezi ukasema hii ni ya weekly imereact hapa market inataka kubuy, alafu ukakutana na levels za daily au tuseme levels za 4 hour, sawa, umemark level zako za 4 hour, market imeenda imereact kwenye level za 4 hour inataka kusell, na we ukataka kusell kwa kuswing, wakati market inasell kwa kwenye levels tu zile, afu iendelee na levels za weekly, utaumia sana ndugu yangu. Kwa hiyo hichi kitu lazima ukielewe kwamba major key levels kwenye higher time frame, yani unatakiwa kuwa na higher time frame moja ambayo utamark hizi key levels, na hizi key levels za kwenye higher time frame lazima ujue unamark kwa kutrade entry za namna gani. Je, swing au intraday au scalping? Kwa kama ni scalping, lazima utafute levels za kwenye time frame za scalping, na ili kujua hizi time frame, I mean hizi types of traders nishakufundisha kwenye YouTube channel. Unaweza ukaenda kwenye YouTube channel kwenye YouTube channel yangu kuhusu time frame coordination. Kuna somo la time frame coordination. Nafikiri hata wewe nimesha kufundisha ndugu yangu, sijakufundisha hii kitu,
Tayari tayari.
jinsi ya kumtambua huyu trader huyu anatumia time frame gani, trader huyu anatumia time frame gani. Unaona? Kwa zile higher time frame zake ndio unayotumia kumark major key levels. Shanipata eh?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ukishakuwa na hii time frame umemark zako major key levels. Sasa hatua inayofuata ni kwenda kwenye confirmation time frame.
Hapo sasa nahisi ndo kizaazaa kilipo.
Confirmation time frame, lazima uwe na time frame ambayo ndio unaenda kuangalia kitu kinaitwa reaction,
Reaction, okay.
kwamba price umemark levels zako, price ikifika hapa lazima itafanya reaction, either ita close below ama ita close above ama ita close kwa wick, itafanya wick, wick to wick, ama itafanya nini yani, au itafika hapa itaanza kureact react, lakini ikawa inakutengenezea zile reaction kwa kuangalia zile closure of the body.
Hmm?
Kwa mfano, si unaona hapa mzee wangu, si unaona hii kitu hapa, tukirudi kwenye 15 minutes ndio inaonekana fresh. Si unaona jinsi ilivyo react hapa,
Eh,
ili react kwa nini? Kwa wick.
kwa wiki.
Manake moja kwa moja wewe ukienda kwenye lower time frame, kwenye hili eneo hapa, ukienda kwenye lower time frame ambayo mimi napendaga sana 1 minute kwenye gold kuingilia, lazima ukute entry za kushato hapa. Unaona kabisa kwamba okay, hii ndio reaction iliyotokea. Candle ika close ikafunguka nyingine.
Sasa hapo mimi niaje hapo? Hapa mimi nilichora ya ilikuwa ya nini ya 4 hour. Naona imevunjwa na body. Nikaja zilikuwa kama mbili hivi nadhani. Nikaja nikatumia nikachora, ilikuwa ni daily ile ilikuwa ikawa imegusa, lakini sasa sina uhakika nayo, sielewi kinachoendelea.
Ndio hivyo sasa.
Enti
Kwanza ndio hivyo ulikosea kwenye time frame alignment, lakini pia ndio hivyo kwenye confirmation.
hapo
Sasa unaweza ukatumia 4 hour au unaweza ukatumia levels za 15 minutes. Je, ukitumia levels za 15 minutes confirmation yake unaenda kuipata wapi? Kwa sababu lazima mtu uwe na time frame tatu.
sawa.
Kwa unaona hapa price imetutengenezea mizigo ya kusell. Unaona price ilivyo ili shift hapo ikaingia ndani, ikaja ikafanya break tena ikaingia ndani kwenye hii zone flip hapa. Unaona price tena ikaja ilivyoingia ndani kwenye zone flip ikaja ikavunja tena.
Imevunjaje? Nature gani ya break hiyo?
Yes,
Unaona hapo, ikaja ikaingia tena ikachukua mzigo. Kwa hiyo mzee wangu, tena hii ilikuwa ni reaction mbili. Unaona hii ilikuwa ni first reaction ambayo ndio imeingia kuchukua entry, afu ikaja ikavunja tena. Kwa entries zilikuwa nyingi, ikaja ikaingia ndani.
kwa ni
Unaona eh? Ikaingia ndani. Kwa zote hizo ukose entry jamani, na imeenda zaidi ya pips 100 hapo. Hata kama ungeingilia shagalabagala hapo tayari pips 200.
sio imefika hata 200.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoangalia, lazima uwe na confirmation. Na hii confirmation namna yake ya kuitumia ni rahisi sana. Kwanza unaenda kuangalia reaction, unasubiri price, yani sio kwamba price ifike ikireact na wewe ndio uingie hapo hapo. No, no, no. Price ikifika unatakiwa kuona closure. Je, price imeclose vipi? Sometimes price inaweza ikafika kwenye major key level. Si unaona kwa mfano kama hivi. Price imeclose kabisa hapa. Hii ni major key level. Ili close kama hapa ili close kabisa huku, lakini price ikaendelea kusell. Na ili sell vizuri tu karibu pips 200 tena, ambazo hizi mtu ungeweza kuzitarget ukazipata.
Ndio.
Lakini price ikasell, lakini baadaye tena ikaja ikabuy. Sasa hizi reaction sio kwamba ndio entry. Reaction ikitokea, sawa, unatakiwa kwenda kuangalia vitu viwili.
Mm.
Kwanza, structure karibu na reaction. Hivi ngoja kitu hivi ndo nakufunu. Haya sasa ndo maono ambayo nilisema nakufunulia.
Mm.
Hapa ndo natakiwa unisikilize. Kwenye confirmation time frame ambayo utakuwa nayo. Hatuangalii tu reaction, lakini pia tunaangalia vitu vitatu. Kwanza tunaangalia structure ambayo ipo karibu na level. Sijui umenielewa?
Ndio nakupata.
Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba price hii si ndio level zetu. Price si lazima iwe inaenda kwa nanili, kwa ups and downs, ile inatengeneza trend.
Lazima
Ko lazima uangalie kwanza structure iliyopo karibu na level kama hivi. Umeona eh?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu price inaweza ika react hapa na ikakuonesha a sell entry, sawa? Lakini hii SL entry kumbe ni reaction tu ya kwamba inakuja kwenye level hii alafu iendelee kuvunja alafu ije kwenye level iendelee. Umeona eh? Ndicho kilichofanyika hata kwenye hii level hapa.
Mm.
Price ime react, lakini kwa kuwa hii structure hapa ilikuwa bado inaturuhusu sisi kwenda kubuy, price ilikuja ndani kwenye hii level na tunaona hapa tuna hii kama failed liquidity engineering. Tunaona hii, lazima uwe na macho. Price ikaja ika react pale ikaendelea na nani, na unaona price lazima ifike tena kwenye level react. Maana yake ni nini? Tunaona structure nyingine tena hapa. Si hii ni structure hii,
Yeah.
umeona eh? Au hiyo vizuri, nikuzumie hapa fresh.
Nimeiona. Ikaingia ndani.
Price ikaingia ndani tena ikaendelea, unaona eh? Na ilivyovunja ile level, tunaona price ilitengenezaga structure ambayo ni major sasa. Kwa vile vitu lazima uviweke kichwani. Hii ni major structure ambayo price lazima ifike kwenye red zone ikuoneshe kwamba tunarudi tena kwenye ile major structure kureact iendelee tena. Kwa zile major structure sio kwamba ndio entry areas, ni areas za wewe kusimplify analysis.
Kujua kwamba hapa ikifika hii price hapa lazima ifanye kurudi ama ikuendelea. Tuko pamoja eh? Kwa lazima uangalie structure ambayo ipo karibu na reaction kwenye confirmation time frame. Hii ni siri ambayo wengi hawaijui. Sasa cha pili kwenye hii confirmation time frame tunaangalia kitu kimoja. Baada ya reaction, je, kuna structure ambayo ina support hiyo reaction? Japokuwa hii huwa haitokei mara nyingi, yaani tunaita supportive structure. Sijui tuko pamoja, kwamba price ikisha react kwenye hiyo level, inaweza hii level ikakutengenezea another structure. Hizi ndo tunaita supportive structure, kwa maana kwamba ina support ile reaction iliyotokea.
Reaction.
Yaani kama hivi, unaona hii reaction iliyotokea labda let's say wapi, ndio maana nasema hii haitokegi mara nyingi. Kwa mfano unaona hii, japo haiwezi kuonekana kwa macho ya nyama, lazima uwe umetumbua jicho kile, Macho ya kiroho yaani unaona price baada ya kureact hapa imefanya reaction nyingi sana hapa, ina close below, ina close above, ina close below, ina close above, lakini lazima ili kujua sasa price inaendelea wapi, ndo tunajua tunatakiwa tuone supportive structure, kwa maana ya kwamba price ikatengeneza a break of structure ambayo imesupport sasa hii level kuifanya price buy.
Macho ya kiroho.
Ndio maana unaona price baada ya kufanya hii breakout hapa, price ikaingia ndani kwenye hizi levels za ndani ya structure ambayo ndio supportive structure ikabuy. Na hii mimi nakumbuka nilichukua usiku sana, ilikuwa unaona hapa ni saa 3 usiku, nilichukua entry ndogo tu, ambapo ukienda kwenye lower time frame ndio unaiona vizuri kwamba price ili baada ya kuingia ndani
Unajua ile misingi ya 4 hour tunazingatia sana ile ya 4 hour ikifunguka, lakini unakuta muda huo unakuta labda nini range ipo karibu, zile levels zipo karibu hizo nini, sijui nasemaje.
Ndio.
Kwa hiyo unasema kwa sababu kuna muda unaiweka unajua imeshatoa confirmation, lakini ukiangalia haijavunja ile zone, maana ile zone inakuwa iko strong tayari, imeshakuwa imetengenezwa iko strong.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo unakuwa basi.
Kwa hiyo unaona hii hapa entry hapa nikachukua hapa ikaendelea kubuy. Kwa hiyo sasa tuendelee hapa na utaelewa tu ndugu yangu, wala usio na wasiwasi. Na nitakufundisha pia hapa kwenye ile formula yetu, sawa, jinsi ya kuunganisha dot na hii major key level na ile 4 hour time frame. Kwa hivyo ndivyo. Kwa hiyo lazima uangalie structure za karibu, inaweza ikakupa assumption nyingine tofauti na reaction iliyotokea. Lakini pia kama kutokea reaction, unaweza ukaangalia pia supportive structure, kwa maana ya kwamba price inaweza ikatengeneza a supportive structure kwa wewe ndio maana tukaita confirmation.
Reaction
Naam.
Na nilikuwa nauliza reaction zenyewe ndio hizo unakuta labda imegusa, imevunja na labda na body au imegusa na wick, lakini hizo reaction zinakuwa zimetafsiriwa na kutokana na structure ambayo iko karibu na hiyo level au supportive structures, ndio?
Ehe.
Kwa maana price inaweza ikawa imekupa reaction, lakini sasa kitu cha tatu sasa ambacho ndo nataka kukuambia hapa, hivi vyote vinaweza visitokee, kwamba structure ya karibu isiwepo, lakini pia supportive structure inaweza na yenyewe isiwepo.
Hapo sana.
Kwa mfano tunaona hapa mzee wangu, tukirudi tuko na hii time frame ya 15 minutes. Wapi? Ni wapi? Kwa mfano tunaona hii hapa, hii reaction hapa. Unaweza ukaniambia kwamba hapa kulikuwa na supportive structure. Unaweza ukasema hii ni supportive structure, lakini hii sio structure.
Haiwezi kuwa kwa sababu ukiangalia hapo hapo chini hamna lower
Huku chini haikuwa haijavunja kwa hamna lower low. Umeona eh?
high.
Kwa hiyo hii sio structure, ni kama tu movement moja. Sasa ndio tunaingia kwenye element ya tatu kwamba tunaangalia kitu kinaitwa strong niseme hivi strength. Hivi strength inaandikwaje? Okay, strength of the level created by candlestick. Ndo hapa tunarudi kwenye ile strong levels za kwa kutumia candlestick. Sijui unakumbuka?
Candlestick.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka vizuri. Hiyo lazima niwe nipo kichwani. Sasa hizi nyingine hizi
Ehe. Tunaangalia hiyo kitu. Kwa nini? Kwa sababu price inapofika sehemu yoyote lazima ukute strong levels. Unaona kama hapa ili react ikatengeneza a strong level of what? Of support hapa. Ndio maana unaona price ikabuy kidogo japo haikuhold price.
support hapo. Bye.
Unaona price imefika, imereact, imetengeneza a strong level of, kuna sehemu moja ilitengeneza level moja tamu sana, sijui ni wapi, sijui ni wapi. Hata hapa tunaona price imereact, imetengeneza a strong level of resistance, ndio maana unaona price ina sell. Unaona eh? Kwa hiyo mzee wangu, yani ukikosa hivyo vitu vyote vitatu, sasa hiyo inakuwa sio confirmation sasa, inabidi tu ukae mbali.
Sije ukapasuka kama ngoma.
Sasa ukishaona mmoja wapo hivi vitu au vyote ukaviona, ndio sasa unatakiwa kuwa na time frame ya tatu ambayo ni entry time frame. Sasa hapa kuna entry time frame na kwenyewe tunakoseaga. Mtu ametumia levels za swing, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kwenye confirmation zake zitakuwa bado kwenye higher time frame, alafu anakwenda kutumia entry time frame za kwenye scalping. Hehehe. Ah, ndugu yangu, makofi waga hayaishi kwa namna hiyo. Unakuta mtu ka mark major key levels labda kwenye nini? Kwenye monthly. Manake huyu atakwenda kuconfirm labda kwenye let's say, okay, let's say labda ameconfirm kwenye weekly au kwenye daily. I mean kwenye daily. Si ndio? Kwa sababu ndo coordination inavyosema. Aya, ameconfirm kwenye daily, alafu entry anaenda kuchukulia kwenye 1 minute.
Yesu Kristo.
Ndugu Ndugu yangu, utakula sana makofi. Hapa lazima uende na alignment ya time frame. Lazima uende ukachukulia entry kwenye 15 minutes. Lazima ukachukulia. Kwa hiyo nasema hivi kwa nini sasa? So kama umemark levels, major key levels za weekly, let's say kama mimi nilivyo mark, sawa? Manake confirmation zangu nitazichukulia kwenye 4 hour, si ndio? Taangalia 4 hour reaction kwenye hiyo, sawa? And then entries zangu nitaanza kuziangalia kwenye 30 minutes. Lakini sasa kwa nini mimi naendelea kuchukulia kwenye 1 minute, kwenye 3 minute entries?
Five.
Kwa nini? Ni kwa sababu moja. Mimi sinaangalia major key levels kwenye weekly na ninaenda kwenye week 4 hour kuangalia nini? Confirmation. Na hii 4 hour time frame ipo kwenye ile program yangu ya 4 hour formula. Kwa maana yake ni nini? Reaction nayo ipata kwenye 4 hour formula, sawa, itanipa mimi mwongozo wa kutumia 4 hour, I mean reaction nayo ipata kwenye 4 hour time frame itanipa mwongozo wa mimi kuitumia kwenye 4 hour formula. Maanake nini? 4 hour formula, ile time frame coordination ambayo tunaenda kwenye 4 hour, then confirmation 15 minutes, then entry kwenye zile time frame za entry ambazo ni 5 3 1. Nitafata mtiririko ule ule tena. Manake nitaenda kuangalia reaction iliyotokea. Kwa mfano tukirudi hapa, tukienda kwenye 4 hour, tunaona kabisa kwamba price, let's say labda tunaona hapa jana baada ya price kureact kwenye 4 hour ikaja ikareact. Umeona eh? Japo mimi kwa kawaida tunaona hapa hii ni ilikuwa ni wick to wick, maanake the next candle inatakiwa tu iendelee kubuy, si ndio? Lakini tukiona reaction, ndio maana nasema ukiunganisha major key levels na 4 hour time frame na ile 4 hour formula, mzee wangu, ukikosa Lamborghini ama Rolls Royce kwenye before Christmas, utakuwa bado wewe unahitaji maombi.
Yeah.
Ukachukue mafuta kwa Mamposa akupake kwenye macho uone zaidi. Kwa nini?
Kwa sababu inabidi, kwa sababu
Kwa sababu angalia kwenye 4 hour formula tunaambiwa kwamba price ikishafanya hivi, maanake the next candle, na hapa imesha kutengenezea kila kitu, imekutengenezea strong level, imekutengenezea a wick to wick below, lakini pia ika close above. Maanake ni nini? The next candle half inatakiwa iende buy, si ndio? Lakini kwa kuwa hii imekuja kureact tena kwenye major key level na reaction iliyotokea tunaiona kabisa hapo jinsi reaction ilivyotokea.
Ndio.
Maanake ni nini sasa? Maanake ni kwamba inanisaidia mimi yale mawazo niliyokuwa nayo kwenye 4 hour formula ninaya twist kidogo. Sasa mimi hapa nitakachokwenda kukiangalia hapa ni confirmation, sawa? Confirmation ya kusell badala ya kubuy. Kwa nini? Kwa sababu reaction iliyotokea hapa. Kwa ile 4 hour formula yangu kwenye 15 minutes inanionyesha naenda kuangalia nini? Confirmation ya kusell.
Reaction.
So unaona sasa
Confirmation ya
price ikaja tena kureact kwenye ile baada ya kuopen, na hii ni 15 minutes. Tunaona reaction tena. Hii reaction gani hiyo?
Wick. Hii ilikuwa ni wick to body. Wick to wick.
Wick to wick. Alafu sasa price ikaja ikatengeneza another confirmation ambayo ni nini? A strong level of what?
Strong level.
Of the resistance. Na bado Price ikatengeneza a supportive what? A supportive structure. Bado mpaka hapo uelewi kwamba mambo yamebadilika mjini.
Ah, kweli inabidi mambo yabadilika mjini, tuanze mambo mapya.
Unaona? Kwa mpaka hapa mimi ndo nikapata
Na huku chini imevunja
ndo mimi nikapata hii entry hapa ambayo ukienda hata kwenye 1 minute
waga. Kuja kwenye information hapo.
unaona baada ya hiyo break of structure hapo tunaiona price ikarudi kwenye hizi level hii haikufika hapa. Hii levels hapa ili close ya kwa hiyo maana yake ili close hapa, japo haikufika hii level hapa, lakini mimi niliingilia kwenye hii huku kabisa, sababu mimi nilichelewa kidogo kwenye hii, nikaja nikaingilia kwenye hii level hapa baada ya kuona hii imevunjaje hapa, imevunja kwa sudden, na mimi nikaweka entry yangu kwenye sudden hivyo hivyo.
Mimi mwenyewe entry niliweka.
Lakini hii entry ilikuwa ni nzuri kwamba kama tungeenda kwenye time frame ya 3 minutes tungeweza kuiona. Unaona?
Nilifuata engineering
Engineering liquidity hapo, price ikaja ikachukua mzigo. Wale watu wa order blocks sidhani kama walichukua entry, hawakuchukua entry, iliwagusa kidogo, haikugusa hata kidogo. Kwa hiyo umeona mambo jinsi yanavyofanyika, eh? Ukiunganisha ile 4 hour formula na hii kitu ya major, hawezi kukosa entry.
Ah, inabidi leo ni ile mazoezi ya kutosha.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo nenda kaangalia ile pindi ya major key levels tena, angalia jinsi tunavyo mark, sawa? Na nenda kaangalia ile ya time frame tena coordination, ili ujue wewe unataka kutrade kwa nini.
Nilikuwa na swali hapo.
Naam?
Nilikuwa na swali. Ina maana hii ya kwetu tukitoka tunaanzia weekly, si ndio?
Ndio. Kwa sababu hii 4 hour, sawa, hii 4 hour ili i work vizuri lazima u base na ile weekly levels.
Weekly. Oh.
Kwa kuwa sisi tuna trade, sawa, yani sisi tupo katikati, yani 4 hour formula ipo katikati ya intraday na scalping. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya candles haziendi more than, yani zinakuwa zina nini tuseme, yani ukitrade candle moja moja ni kama vile una scalp yani. Lakini ukitumia major key levels kama hivi, tunaona hii entry tuliochukua hapa kwenye ukirudi kwenye hii 4 hour hapa, tunaona hizi entry tulizochukua hapa, manake hii reaction iliyotokea hapa ikaja ikaenda hadi huku, manake mtu angeweza kuhold hizi 4 hour zote, moja, mbili, tatu, hizi 4 hour zote hapa, tusingesema tena ku scalp, ila kama mtu angetrade candle ile moja, manake ni kama scalping.
Ni kweli.
Kwa tuko katikati kati ya scalping na nini na intraday
Na nani na day trading, intraday.
na day, yeah. Kwa sasa yeah, yani inabidi tutumie weekly levels afu reaction tunakuja kuzichukua kwenye 4 hour, alafu tunaangalia ile 4 hour tunaenda kualign na 4 hour formula yetu.
Hapo nimekupata.
Lakini mtu unaweza ukafanya kitendo cha tofauti, na mimi nimeshakifanya hizi mara kadhaa. Una mark levels za 4 hour H4, hii ndio inakuwa major key levels. Unaenda una mark zile major key levels za 4 hour, alafu on confirmation unaenda kuchukulia 15 minutes kama vile 4 hour formula yetu inavyosema, alafu unakwenda kuchukua entry kwenye entry zetu.
Hizo time.
Hiyo pia inawezekana mtu kuifanya, japo inakuwa ni sio sexy sana, kwa sababu kuna mazingira kama haya hapa ambapo unakuta entry inakuja, yani inakuja faster sana. Ngoja tumark hizi level za hii candle hii, sawa? Tutumie labda mistari ya kijani labda.
Yeah.
Tukamark hii hapo opening low high, tukamark hapo hivi, tukamark na hapo hivi chini, alafu then tunaangalia kutoka level hii mpaka level hii ipi ni ndefu ama ipi ni kubwa, tunatakiwa tuzipunguze hizo level. Kwa tunaangalia huku left tunaona kwamba kuna hii level hapa. Tukiangalia tena hivi, tuki squeeze chart tunaona hamna level nyingine ambayo tunaweza tukapunguzia. Tunakuja kukuta hii huku level ambapo ni ya huku mwisho kabisa. Yaani hizi level hata kama iwe ni ya mwaka 1990 na ngapi huku nyuma,
Unaiconsider.
yani ita react tu. Baada ya kumark hizo levels, tunakwenda tutofautishe sasa hii candle na hii candle. Sisi tuna trade hii candle hapa. Kwa maana yake tukienda kwenye 15 minutes tunaona reaction iliyotokea hapa. Ja turudi kwanza hivi. Hii ilikuwa ni candle ya saa ngapi? Hii ilikuwa ni candle ya saa ngapi hii? Hii ilikuwa ni candle ya saa 11, maanake hii ni candle ya saa 3. Ni saa 3 tena. Mbona inanichanganya hii? Ah, hii ilikuwa ni saa 3.
Hapo nimekusikia. Hivi unajua candle zimebadilika muda.
Zimebadilika muda eh?
Ya saa 2 ni ya saa 3. Wale ambao walikuwa wanafungua saa 3 sasa hivi ni saa 4.
Kumbe sijagundua hicho kitu. Ndio maana na
Angalia hapo utaniambia. Toka jana angalia hapo utaniambia.
I say nimeshangaa.
Mimi nikajua unafahamu hili.
Ndio nakigundua sasa hivi hapa du. Anyway.
Mimi nikajua unafahamu hili.
Ah, hatari sana. Ngoja nitaenda kufanya utafiti.
Saa 10 sasa hivi ni saa 11.
Du, hatari. Kwa hiyo unaona price sasa ilivyofunguka tu ikafanya a reaction kwenye level hii hapa. Unaona eh? Ika react ika close below, na baada ya ku close below sisi tunachokwenda kuangalia hapa ni supportive structure. Sasa supportive structure haijatengenezwa kwenye time frame ya nili. Sisi tunaangalia tu reaction iliyotokea hapa. Price ilifunguka, badala ya ku close above imekuja ku close below na imefanya ime close pia kwenye candle. Umeona eh? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini sasa hapo? Maana yake sisi tunakwenda kuangalia structure hapo ya sisi ku sell. Tunaona hapo structures zikawa zimetengeneza kwenye entry time frame, structures zimetengenezwa nyingi. Hii hapo mojawapo, price ikawa imevunja na ikawa imetutengenezea. Hii ilikuwa ni sio sudden break. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na formation.
Formation ile pale kweli kweli.
Kwa hiyo price imeingia kwenye formation na hiyo entry ikawa imechukuliwa pap. Pips 100 hizo hapo, bado tujatosheka. Hata hapa ilikuwa ni pips 70 kwenye ile level. Bado tujatosheka mzee wangu, nataka kuhold pips 100 2,000.
Peleka wapi?
Unajua kitu ambacho kinatufanya sisi traders tuwe tunakuwa na matamaa ni kwamba watu tunataka kuona kwamba watu tunataka tu post entry kwamba ukichukua entry hapa ile entry limeenda muda mrefu, yani unataka mtu tu uone kwamba kitu kimefanyika hivi, yani mtu aliyechukua entry hapa ili tumuone mwamba ni kwamba imefika juu huko, anasema kweli mwanangu uliotea hii ngoma hii.
Imefika juu.
Hamna.
Trading ni hesabu tu.
Kuna jamaa wangu aliniambia, nilikuwa namfuatiliaga zamani sana, ila sasa hivi nimempotezea. Jamaa alikuwa nani mwanzoni kabisa naanza, nadhani unampata, anajiita Divine yule.
Yes. Nampata.
Anakwambia usitafute sniper entry, wewe nenda katafute hela. So unatafuta sniper entry, tafute hela.
Kweli kabisa. Yaani ni mahesabu tu unatakiwa kuwepo. Yaani mtu unaweza ukatrade ki position kidogo tu, lakini mzee mzigo wake unakuwa ni mkubwa sana.
Usiende kutafuta masifa kwenye chart.
Ndo maana mimi hata kama entry imeenda pips 600 mia ngapi, mimi nikishafika pips 100 tu kwenye gold,
Unakata hiyo.
yaani kama sijaifunga position yoyote, basi nitakuwa nimeweka entry, yani stop loss kwenye break even au hata kwenye pips 50 kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mimi natosheka na pips 100, lakini navozipigia hesabu hizo pips 100 ndio utofauti unapokuja hapo na traders wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndivyo hivyo mzigo tunavyoufanya mzee wangu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia sana. Lazima uwe na time frame tatu, na hii time frame tutakwenda kuzungumzia zaidi kwenye somo hilo la free session. Lazima uwe na time frame ya higher time frame ambayo ndio mark major key level zako, alafu utakwenda kuwa na time frame ya confirmation, lakini pia entry.
Motion.
Lakini mtu unaweza, unajua sasa hapa ndipo kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba unaweza usinifate mimi ninavyofanya kwa maana ya time frame nazozitumia. Unaweza ukaenda wewe ukatafuta time frame zako, pengine ukawa unatumia daily time frame kama key major key levels zako, ukaenda ukatafuta time frame labda ya 15, wewe ndio ukaangalia na nili, alafu confirmation, alafu ukaenda ukachukua entry labda kwenye lower time frame. Yaani ni wewe tu. Kwa nini? Kwa sababu key levels za higher time frame huwa zinafanya reaction. Haijalishi umetumia levels za 4 hour, za daily, za weekly, zozote zile zitafanya kata. Cha msingi ni kuzingatia wewe unataka kutrade kama nani, swing trader, day trader au scalper. Hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo manake kama unataka ku day trade, manake lazima utumie time frame kama day trade. Kama unataka kuscalp lazima utumie time frame kama kuscalp. Kwa mfano jana usiku nimetrade mimi, nimepost kwenye Instagram story entry moja ambayo nimechukua, sijui kama uliona.
Sikuona.
Usiku kabisa, usiku, sijui ilikuwa saa ngapi ile, sijui ilikuwa saa 3 ile, nikasema a quick one.
Nilikuwepo online, labda sijafuatilia, maana nikufuatilia story na kuoga mvivu.
Naona sasa nilichukua entry jana usiku, ilikuwa ni mida kama ya saa kwenye saa ngapi, sijui saa 3 ile, sijui saa ngapi ile, sijui kuanzia saa moja moja hivi nilikuwa nipo kwenye chat, lakini nilitumia major key levels sijui zilikuwa za 1 hour ile, unaona eh? Kwa hiyo niliscalp na ile entry ni scalp tu, yani muda mfupi tu nikawa nimeshatoka sokoni basi. Ilikuwa hata dakika 15 hazikupita, nikawa nimetoka sokoni. Kwa mzee wangu, hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo zingatia hayo, ukizingatia hayo, fanyia mazoezi
Ngoja.
ya kutosha, mazoezi ya kutosha, alafu tuone hali.